Press TV, tujuze tukufikie.
Mzee Mengi aliyezaliwa mwaka 1944 mkoani Kilimanjaro, umauti umemkuta akiwa mjini Dubai, Falme za Kiarabu, baada ya kuugua kwa muda mfupi. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza mamilioni ya Watanzania kutuma salamu za rambirambi kufuatia msiba huo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais Magufuli amesema ataendelea kumkumbuka Mzee Mengi kwa mchango wake katika maendeleo ya taifa lake. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, aliyefika nyumbani kwa marehemu Kinondoni jijini Dar es Salaam, amesema taifa limepoteza mmoja wa watu muhimu aliyekuwa na mchango mkubwa kwa taifa.
Alikuwa rafiki na mlezi wa walemavu, aliwasaidia watu wote wa dini zote, Wakristo kwa Waislamu, watu wengi hata wasiokuwa ndugu wa damu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa, naweza nikasema ni wa kipekee sana, na Mungu alimbariki kwa njia mbalimbali, alimbariki sana, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haiwezi kuhojiwa.
Katibu wa habari wa marehemu Dr. Mengi, Abdulhamid Njovu, amesema marehemu Mengi atakumbukwa kwa mengi kutokana na mchango wake kwa jamii, hasa kwa kuwajali watu wenye ulemavu.
Msiba umetokea na sasa hivi ndio tuko tumechanganyikiwa na tunasubiri tu taratibu kwa wenzetu ambao wanashughulikia masuala hayo huko Dubai ili watufahamishe taratibu nzima za maziko itakuwaje na mwili utakuja lini.
Reginald Mengi ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kukusikiliza wakati wowote, na alikuwa ni mtu ambaye si mchoyo. Popote atakapokutana na mtu kwenye korido, atakavyojaliwa, akijiingiza mkono wake mfukoni, atakachotoka nacho halali yako. Na zaidi sana alikuwa ni mtu mwenye ushauri kwa wafanyakazi wake. Alikuwa anapenda kuona kwamba unafanya kitu ambacho mtu mwingine hafanyi.
Marehemu Dr. Reginald Mengi ameondoka akiwa ameacha urithi wa kitabu ambacho pamoja na mambo mengine anaelezea wasifu wake, ikiwemo safari yake ya maisha ya dhiki akiwa mtoto hadi kuwa msomi mkubwa wa fani ya uhasibu na kisha tajiri wa kuigwa mfano. Wasifu huo aliouita kwa jina la I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success. Mengi anaelezea maisha yake ya kubangaiza waliokuwa wakiishi wazazi wake katika vibanda vya udongo katika kijiji cha Nkuu kilichopo Machame mkoani Kilimanjaro. Enzi za uhai wake na katika shughuli zake aliweza kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.